Naam, karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu wote ambao mko nasikiliza Baraka1 TV. Na unajua ni wakati mzuri ambao tunaungana kwa ajili ya kuweza kuambiana baadhi ya vitu ambavyo viko vinajiri sasa hivi nchini kwetu. Kwanza nianze kwa kusema kwamba ndani ya jiji la Kinshasa tumeweza kumpoteza Jenerali Aochi Sango Lomona ambaye alifariki ndani ya jiji la Kinshasa. Aochi Sango ni Mubembe na ni mmoja kati ya makamanda ambao walikuwa na tuhuma kadha wa kadha, na hivyo vyombo vya ulinzi na usalama vikaweza kumweka chini ya ulinzi, na inasemekana kwamba alifia gerezani baada ya matibabu kushindikana, basi ikawa ni hivyo. So pole sana kwa familia, jamaa. Lakini kifo cha ndugu yetu, kamanda wetu huyu, kinaleta sura nyingine ndani ya jamii, na hili swala mimi kama mimi niliona ni vyema niweze kulizungumzia kwa sababu kuna nishaanza kusoma baadhi ya maneno ambazo ziko zinaandikwa kwa mitandao mbalimbali ya watoto wetu wa Fizi, Wabembe wenzangu, jinsi wako wanaandika kuko matandazo zimwe hivi zenye ziko zina ni za kushokea ntuka, ukizisikiliza ukisoma jinsi watu wako wanaandika, c'est comme si watu wako wanatafuta kitu cha kufanya, licha kwamba unaweza ukaona na usiseme kwamba haya maneno yakoje, lakini nitakuletea baadhi ya watu ambao wameandika, ila sinto wataja majina yao, maana ni watu ambao tunawajua na wako na tendency fulani hivi ya kutaka kuegemea upande mmoja. Wakati nitasoma hii utaisikiliza and then utaelewa kwamba hapa kuna watu ambao ni watu wa M23 ambao tuko nao na ni Wabembe, lakini hawajiweki wazi. Sasa wako wanatafuta chokochoko jinsi ya kudemoralize wazalendo. Jua haiwezekani mpaka mtu afikie hatua ya kujaribu kuwatoa wazalendo katika mstari, kusema kwamba kifo cha fulani mko mnapigania nini, mwache kupigana kwa sababu haya mambo tutajadili, na ni muhimu sana ndugu zangu, ni muhimu sana usikie kauli za watu jinsi wako wanazungumza, kutaka kuambia wazalendo waache kupigana kwa sababu tu mtu wa jamii yao ama kamanda mmoja wa jamii yao amefanyiwa hiki. Unaona, mambo ambayo tuko tunazungumza kila siku juu ya hii. So hii ni Baraka1 TV, mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ndugu zangu, like pia subscribe Baraka1 TV. Wakati uko unaangalia video zetu, hakikisha kwamba unaiangalia mwanzo mpaka mwisho, dakika 15 jamani. Dakika 15 sio dakika nyingi ambazo utashindwa kuangalia na kusikiza nini ambacho kiko kinaendelea. Unaona, ukisikia habari juu juu utakuwa huelewi nini ambacho kiko kinafanyika. Kwa hiyo ni hivyo. Ejide Kizenga Tembele pia ni hivyo. Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Didone Butoto, unaona, Kizabe Ayeba, Asokolo Ayeba, Mashaka Ayamba, Asani Ramadhan, unaona, wote hao kunasikiza Baraka1 TV. Kashosi kutoka Australia, nasikia Baraka1 TV, da Feza, da Letitia, da Asha, da Irene, big up sana kwa kuwa pamoja na B1 TV, Ankis Kandeke, ndugu zangu wote ambao wako maeneo ya Afrika Kusini kule pia kote nawapenda sana na big up kwa nyinyi wote. Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mangombe. Operation Salam Zalendo bado iko inaendelea, na pia tembelea B1 TV Channel 2 utakutana na matukio mengine. Sasa ndugu yangu, bila kupepesa macho, mimi nataka niweke watu clear na nataka nizungumze kwanza, nianze kwanza na ndugu zangu Wabembe. Wakati mtu anapoingia katika matatizo yake, hakukuwa na wewe, sawa? Hakukuwa na wewe, lakini kwa sababu tu ni mtu wa jamii yako, wewe unasimama kidete na kuanza kufanya mambo ambayo yanakuwa hayana maana. Ngoja kwanza niwasomeni hii, imeandikwa na mtu mmoja hivi na yuko Baraka na namjua vizuri tu. Ameandika hivi: appel au désengagement immédiat de toutes les lignes de front des Maï-Maï Wazalendo de Fizi, Itombwe, au Sud Kivu. Quand on travaille pour un inconscient, on réussit sans gloire. Frères d'armes, camarades de maquis et de toutes les lignes de front au Sud Kivu, l'heure est grave. Il est temps d'ouvrir les yeux et de prendre conscience de la réalité tragique qui nous entoure. Le général Sikatende n'est plus, le général Aochi a succombé, le général Mutupeke est gravement malade et son état ne laisse aucun espoir. Beaucoup de nos frères sont emprisonnés sans procès, sans motif clair, abandonnés à leur triste sort. Et vous, vous qui continuez à militer sur ce ligne de front, demandez-vous honnêtement, pour qui, pourquoi vous vous battez, pour qui, pourquoi battez-vous? Croyez-vous encore à une cause qui ne vous appartient pas, à des promesses qui ne se réalisent jamais? Même celui pour qui vous combattez ne trouve aucune importance à votre sacrifice et ne vous accorde aucune place à ses côtés. Trop, c'est trop. En mémoire et par respect pour nos généraux tombés, en honneur aux armes de nos frères morts pour rien, désengageons-nous, quittons ces fronts de sang et de larmes. Le régime de Kinshasa, sans pitié, est en train de vous décimer à un à un. Et si vous persistez, vous serez tous exterminés, sans honneur, sans reconnaissance, sans avenir. Le moment est devenu de dire non, non à la manipulation, non aux sacrifices inutiles de nos vies, non à la destruction de notre territoire et de notre peuple. Camarades, reprenons nos esprits et construisons la paix chez nous pour que nos enfants aient un avenir. Nous devons être assez courageux pour poser les armes et choisir la vie. Ukisikiza hii message, ukisikia hii message directement inakutuma kwamba sorry, kwamba huyu mtu mwenye aliandika hivi iko na tendance fulani, mlengo wake ni sehemu fulani, anaelekea sehemu fulani. Twende kwa Kiswahili vizuri. Hii ni kitu ya maana sana ndugu yangu, hebu tusikilizane hapa, tusikilizane hapa ili tuelewane vizuri. Kwa kifupi, anamaanisha kwamba appel au désengagement, anatoa wito kwa kuweza kujiondoa, watu wajiondoe, wazalendo ambao wako kwenye uwanja wa vita wajiondoe. Kama unatumika na inconscient, quand on travaille pour un inconscient, kama unafanya kazi kwa ajili ya mtu mwenye hana dhamiri, utapata ushindi, unaweza kushinda bila ushindi. Unaona ndugu zangu wapiganaji ambao tumekuwa katika masuala ya kutetea taifa, wote ambao wapo kwenye uwanja wa vita, muda huu ni muda hatari sana. Ametaja wajenerali Sikatende alikufa, Aochi naye anakufa, Mutupeke naye yuko hoi tabani, anaumwa, yuko jela, na hivyo maneno mengi sana tititi kushuka. Tuweze kujiondoa, tuache kupigana kwa sababu kitu kimoja kimtajua, oh, regime ya Kinshasa haina huruma, inatuua, inatuangamiza, tuweke silaha chini na tutetee taifa letu. Kama tunapenda kuishi basi tuweke bunduki chini ili tuweze kuishi. Unaelewa? Unaambia mzalendo ili aweze kuishi aweke bunduki chini. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba aache kupigana na aruhusu M23 iweze kuingia.
Hawa ni watu ambao kwa 100% wako upande wa M23. Wanatumika na M23. Ndugu zangu, niwaambie tu, tusifichane. Tuko na wabembe wenzetu kabisa ambao wako ni wakereketo wa M23, lakini kulingana na nyakati ambazo tuko nazo hawawezi kujiweka hadharani. Wako nasubiria tu info tu puu wanaingia. Ndio maana tuwe makini sana na kila mtu. Haiko tu juu unamuona aseme ni ndugu tu, ni ndugu uko naye iko na mawazo yake zingine kabisa. Na sasa uko unaongea naye, ongea naye taratibu. Usigusie mambo mingi, usimpe mpango mingi juu wale wale ndio wako wanatoa taarifa kwa M23. Huyu ambaye ameandika hivi mimi namjua vizuri sana. Unaona? Namjua vizuri sana. Sasa inatakiwa watu waweze kuwa makini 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 sana. Haiwezekani kwa sababu leo jenerali wetu wa Kibembe anafia gerezani, kisha sisi Wabembe huku tusimame tuseme no, haiwezekani. Mnatulia jenerali wetu. Wewe wakati anafungwa we ulikuwa naye? Makosa aliyofanya we unayajua? Leo Christian Tshiwewe, nani alikuwa anaweza kama Christian Tshiwewe anaenda kuwa mtu hivi? Christian Tshiwewe, nani alikuwa anawazia Christian Tshiwewe anaenda wekwa ndani? Kwa hiyo tuache kwanza kuwa na popularize vitu, tuache kuwa na tia vitu mu matribi zetu juu fulani ni ndugu yetu walimfunga. Sasa sisi huku tuanze andamana, tuanze msemea, tuseme wote tuache kupigana. Nani mwiko anapigania Felix? Yaani wewe uko pale tu juu ya uenterebu wako tu udogo udogo, unataka M23 ingie Baraka, unafikiri itaua watu wangapi Baraka? M23 itaua watu wangapi Baraka? Juu wewe utapata nini? Utakuwa nani? Sasa wanaingia Baraka. Wewe utakuwa nani sasa wanaingia nani Baraka? M23. Sasa wanaingia Uvira M23, wewe utakuwa nani? Kama sio mbuzi, sasa mbuzi zingine tu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache kuwa na kuwa manipile. Sawa. Mimi siwaki naunga mkono mtu mjinga mjinga. General Sikatende, General ya Ochi, sijui nani, sijui nani, sijui nani, walifanya nini? Haikuwa kina Lwe ya ndo walimtia Hippolyte Kanambe pale kwenye General Lwe. Haikuwa wao ndo walimtia nani Kanambe pale. Utasema Lwe alifanya nini nani ba Wakongomani? Banjero wangapi penye balikufa kwa utawala wa Kanambe? Fizi mlikuwa mnafanya nini? Watu wangapi baliuliwa na utawala wa Kanambe wangapi? Achana na bajenero, baraia tu wangapi? Raia ngapi yenye isha kufa mikono ya M23 Goma na Bukavu? Ngapi? Goma zaidi ya 15,000. Maporte disparu ndo siseme. Bukavu tunaenda mu 7,000. Ushaelewa? Kwa hiyo tusiwe tunafanya mambo ya upuuzi tu kwa sababu ni ndugu yetu Mubembe, mtu tu ana bondo ile ni simu yako, uko magrupu za WhatsApp, ukiandika venye unaandika, uko na haki ya kuandika, lakini hii haiko ndo maana ya kujipositione. Wakongomani njala inatuua sana, tuko ba esclave ya njala, kujitafuta. Unaona, uandike kitu, ufanye kitu juu wakuone, waseme huu mtu iko hivi. Huu ni upuuzi sana. So, simsemei vibaya General Ochi kwamba alikufa, alikuwa ni mpuuzi, alikuwa nani, nono. Lakini sijui alifungiwa kitu gani. Kama alifungiwa juu ya alikuwa soupçonné kucollaborer na badui. Alors mimi niko nani kwa kusema sema mumfungule mwache hana hatia. Eske nilikuwa naye? Na ukiona serikali inakutia mkono, ujue kuna kitu wameona kwako. Na ukizingatia kwamba makamanda wengi wa FARDC na polisi ambao walikuwa wanatumika na Hippolyte Kanambe, wengi ni wasaliti. Kwa hiyo wakikamatwa kamatwa kwangu mimi sioni shida. Ili kusaidia hii nchi yetu hii, inabidi kwanza tuachane na masuala ya usisi. Tuache na masuala ya usisi kwamba siye kabila yetu banatonea, siye kabila yetu banatonea. Haya, kwenye taarifa za asubuhi, Thomas Lubanga kule Ituri. Leo Thomas Lubanga anasema ke iko napigana juu ya kutetea banani Bahema. Bahema ni banani? Ni Batusi, ndo aba na ni ba refugee rwandais huku banajita Banyamulenge.
Be walikuwa kule Moba walikuwa naitwa Banavyura. Be biko mama sisi mawapi ni Banyabusa. Huko unasikia? Leo inakuwa osie na ni Bahema tunaonewa. O tunavamiwa. O tunafanya nini? No. Haiwezekani. Ili swala haliwezekani, ni lazima Wakongomani ili kusaidia nchi hii tuachane kwanza na usisi, na kila ambaye anafanya makosa yake acha ahukumiwe kulingana na sheria jinsi inavyosema. Huwezi kumtetea. Sasa na bakatange gisi biko na ni banafanya. Oh, banafunga na nikatange. Oh, banakamata na ni katange. Sasa iko nafanya mamanyanga uko nakuwa naye mshere. Sasa iko naiba franga za umma uko nakuwa naye. Sasa baki mkamata wewe shida yako nini? Juu ni Katange tu, juu ni Mubembe tu, juu ni Muvira, juu ni Mfulero ndio usimame wasema oh banatonea, baba nini na ntugabule. Uko na mavi mkichwa. Yeyote mwenye kuna soutenir M23 kuanzia Uvira Fizi iko na mavi kichwani. No. Na Mungu akulaani kabisa. Sisi kama wazalendo hatutaweka silaha chini aseme juu banamkamata hata bamkamate William, mzee William Amuri Yakutumba size. Kisha unaambia sema wewe tuweke silaha chini, M23 ingie juu ndio eske najua kenye alifanya. Hakuna complot yoyote. Kama mtu hana complot yoyote, haiko en complicité na adui, hawezi kuwa arrêté. Bana arrêtaka mtu mwenye iko na complicité na adui. Ndio wana arrêtaka. Kwa hiyo ndugu zangu ni hivyo, tushirikiane wote kwa pamoja ili tuweze kusaidia nchi hii, tutoe ukabila, ubaguzi kati yetu, ndio kitu pekee ambacho kitatusaidia. Mwenye makosa yake acha akutanane na mkono wa sheria, na kama atafia gerezani, ndo njia yake ile. Kila mtu ana njia yake. Walisema Bwana anayo magari maelfu na unichagulie lile ambalo linanifaa. Yeye amechaguliwa hiyo gari ndio gari yake, acha aende nayo. Kwa hiyo tuache fanatisme, tuache clientelisme. Tukifanya hivyo nchi tutaiokoa. Tukutane saa 9.